Watu hawana kazi. Hii serikali lake ndio watu ni maskini kushinda serikali zote tangu tukue na hii serikali hapa Kenya.
Lazima anajaribu pia kufungua, tumeona akitafuta kazi nchi za nje akitafutia Wakenya.
Ndugu yangu, usiwahi kubalia na William Ruto. Nimekuambia kama kuna mtu anasupport William Ruto, huyu mtu ni mjinga. Wacha niseme hivyo. Wewe unalipa tax nchi yetu. Alafu wewe unapelekwa Saudi Arabia. Watu ambao ni wajinga, hawajui sheria. Kwanza anadharau hii nywele, wanasema nywele ngumu. Wale watu ni wanyama. Wewe umepelekwa Saudi Arabia unafungiwa ndani kama kuku. Hata kuku saa zingine ikifika saa 10 jioni inafunguliwa inaenda kutembea. Wewe upelekwe Saudi Arabia ufungiwe nyumba kwa sababu William Ruto amekutafutia kazi. Ndugu yangu, sitaki nikudanganye. Tumekuwa na Kenyatta kama president, tumekuwa na Moi 24 years kama president, tumekuwa na Kibaki 10 years kama president, tumekuwa na Uhuru Kenyatta Muigai babangu kama president. Hawajawahi kutupeleka nje kazi ya kumbafu, kazi ya jinga ambayo Ruto anatutangazia. Kwani hapa Kenya kampuni haziko? Si atengeneze? Si mambo ya tax yake ndiye imefanya wale wa kazi wenye makampuni wanahama. So hizo ni kazi ya kumbafu, kazi ya jinga. Ukisikia rais anakuambia amekutafutia kazi, kazi sijui 200,000 nje. Ndugu yangu, hiyo ni ujinga. Hiyo ni mtu ambaye kazi imemshinda kama president.
Sasa mjukuu, tukirudi huku kwa Azimio, wewe kama mwana Jubilee, ishara saa hizi zinaonekana kwamba Raila ndiye atagombea kiti cha urais kumenyana na Rais William Ruto. Pengine kwa maoni yako, ni nini raundi hii inafaa kufanya tofauti ndio aweze kukalia?
Nimekuambia kitu moja, kama baba hakuna mtu anampinga baba kwa kuonea. Hata mimi namuunga. Na masharti yangu kumuunga, number one, lazima aweke Maina Njenga kama deputy. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kama hataki kuweka Maina Njenga kama deputy, aweke Mwangi wa Iria kama deputy. Hiyo ni masharti yangu ya pili. So kitu ya tatu, kama nataka kushinda 2027, I make sure wabunge wote ambao ni Wajaluo wote wasikue nyuma yake. Wacha pangiwe na watu wa Mount Kenya, wacha pangiwe na watu kutoka Western Kenya, wacha pangiwe na watu kutoka Coast Region, kwa sababu wale ndio wanafeel uchungu. Hao wabunge wote wanatoka Luoland ni wanapeleka tumbo zao, hawana haja na Raila Odinga kuwe president. So baba akitaka kusimama, kwanza wachane na wao wabunge wote ambao Wajaluo ambao wanamdanganya. Sijui ukisikia useme ambao wanatumia huku Luoland ya kwamba wanakuja kusaidia baba vita. Kwani kuna wewe umeona vita kwa National Assembly? Kama wabunge wanapigana vita. Hiyo ndio wanatumianga tunaenda kupiga vita sijui huko Nairobi. Hapo umeona vita wabunge Wajaluo wakipiga vita. So lazima Raila Amolo Odinga akubali ya kwamba kama anataka kushinda akubali awachane na wale wabunge ambao wanamdanganya. Pili, awachane na wale magavana ambao wanamdanganya. Na tumpee kitu ya kwamba sisi tutamuibia kura Luo Nyanza, apigiwe 100 kwa 100, hata maiti atafufuka ampigie kura. Kama amekubali kuibiwa kura atakuwa president. Lakini kama anataka ya free and fair, angoja aende asimame mbinguni wakati ambao atafika mbinguni.
Na umesema kwamba running mate akuwe Mwangi wa Iria ama Maina Njenga, lakini Kalonzo ana ushawishi kuliko hao wawili.
Wao wawili. Shawishi gani? Kura milioni 2. Kura ya Ukambani tunaweza pata without Kalonzo Musyoka. Hiyo nataka nikuambie wazi. Ndugu yangu, siwezi support. Hata Mount Kenya hatuwezi support Kalonzo Musyoka. Kalonzo moja ambaye amefanya Wakenya leo tunatabika. Huyu Kalonzo, Raila Odinga alitangazwa na BBC. Ni nani alifanya Raila Odinga asikuwa president? Kalonzo Musyoka akaenda kufanya kazi na Kibaki. So hatuna shida. Kura Wakamba ni milioni 2. Milioni 2 tunaweza tafuta milioni 1, Kalonzo abaki na milioni 1. Na hiyo milioni 1 tu, kama tuko na Ngilu, tutafute Muthama, tutafute hao wengine wote wakuje, tutapata hiyo kura Wakamba without Kalonzo Musyoka. So running mate ya baba kama anataka kuwa president, na tutamuibia kura Maina Njenga ama Mwangi wa Iria, au watu wawili.
Tofauti yao na Karua ni nini?
Karua, kwani Karua ako na usemi? Karua ni mtu ambaye amekuja kusaidiwa, wao ndio walikataa Raila Odinga asikuwa president. Na nimekwambia kama kuna watu hawafai kukaribia Raila Odinga ni Martha Karua, Kalonzo Musyoka. Huyu Karua moja ndiye alikuwa anashinda State House akisema kwamba Mjaluo hawezi kuwa president. Ni nini alikuwa ameona kwa Raila Odinga sahi? So tunataka wale ambao hawana kabila. Mwangi wa Iria hana kabila, Maina Njenga hana kabila, the same na babangu Uhuru Kenyatta. So Martha Karua ndio maana hajawahi chaguliwa hata governor kwao Kirinyaga. Hana usemi na hana influence.
Swali kubwa sana, Wakamba wanasema kwamba mko na deni lao, mtalipa lini?
Sisi hatuna deni ya Wakamba. Na Wakamba hatuna deni, na kama wanafeel wako na deni wasimame wapigie Kalonzo kura. Kalonzo asimame 2027, hiyo kura milioni 2, wachague Kalonzo aende State House.
Lakini pia wanahitaji support yenu.
Wangoje wa Raila Odinga kuwe president one term.
Kalonzo pia amesupport Raila mara mingi.
Kama anataka angoja kuje 2032, baba akimaliza one term president akuje. So akikuja wakuje wa bargain. Kama Maina Njenga ama Mwangi wa Iria watakuwa na kura mingi kushinda hao, watazidi tena wangoje. Kalonzo akuwe prime minister kwa serikali ya baba, hapo ndiye atakuwa tumemlipa deni yake na aende nyumbani.
Tuwawache vijana wengine kutoka Ukambani wakuje.
Kwa hivyo mnasema kumsupport urais.
Kalonzo tutampea prime minister baba akichaguliwa 2027. Akuwe prime minister na wakiretire wanaretire na baba waende kabisa, serikali baki serikali ya vijana.
Kwa hivyo unasema hata baba akiwa rais alafu astaafu hata muunga Kalonzo mkono.
Kalonzo wanastafu na baba 2032. Baba akikuwa president wanastafu na baba, wanaenda wote pamoja kwa sababu age yao ni inatoshana nao. So hakuna vile watakuja nini kufanya. Yeah.